Usafiri katika barabara ya Narok-Bomet umesitishwa kwa muda baada ya wakazi wenye ghadhabu kuandamana kufuatia ajali ambayo ilisababisha kifo cha mtu mmoja. Jamaa huyo alifariki papo hapo alipokuwa akivuka barabara, na inaaminika kwamba dereva wa gari hilo lililomgonga alitoroka mara moja baada ya ajali hiyo, suala ambalo lilileta ghadhabu kwa wakazi ambao walijawa na hasira na kuzuia magari mengine kupita, wakilalamikia ukosefu wa matuta. Wanasema ukosefu wa matuta ndio sababu kubwa ya ajali za mara kwa mara katika eneo hilo. Wakazi sasa wanatoa wito kwa mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya kuweka matuta eneo hilo.
Mwenye aligongwa ni mtu tu mwenye alienda kununua maziwa kwa maduka hivi, alikuwa na cross akienda kwake, akagongwa na gari.
Hapa watu wanakufa 24/7. Juzi hapa kuna mwenye amepigwa hapa na gari hapa. Hatukuwa na kitu issue ilifanyika.
Waweke zebra crossing hapa na waweke pumps kama tatu kutoka hapa TM hadi huko Katakala. Waweke tu hizo pumps ndio gari zi slow.